Yesu Kristo. Leo sauti yangu haiko vizuri sana, na niombe baadhi yenu tusaidiane katika kutafakari maisha ya sala. Tufanye igizo fupi. Niombe watu sita ambao wanaweza kuigiza waje mbele. Watu sita waje waigize hapa, ili kwa njia ya kuigiza tunaweza tukajifunza zaidi kuliko nikisema alafu baadaye sauti ikakauka katikati. Asante sana mwalimu. Asante. Naomba maiki hapo, tumepata wanne, bado wawili, bado wawili, bado wawili. Sista, hata unaweza ukaja. Bado wawili. Asante, bado mmoja. Asante. Tuwashangilie kwanza. Kwa kuwa wengi waliokuja ni wageni, niwatambulishe kwanza. Leo tuna wageni waliotutembelea, kwaya ya Josephine Bakhita kutoka Segerea Parokiani, ambao wanakuja kwetu kuinjilisha kwa njia ya wimbo. Hata nilishangaa leo hii ni ile kwaya yetu, lakini nilipotazama tazama vizuri nikagundua hapana, ni kwaya mpya hii imekuja kututembelea. Tunawakaribisha sana wana BAKITA hapa kwetu Kisukuru, na kwa namna ambavyo mmeamua kuja kutuinjilisha, tutawapa nafasi huko baadaye mwishoni tutawasikia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tuwashangilie tena kwa pamoja. Sasa kati yenu niombe mmoja awe Musa. Musa nani? Bwana Raymond, eh? Raymond yeye ndiye Musa. Basi msimame kwa hapa juu. Hapo juu kidogo. Safi. Haya, niombe watu wawili wawe watu waliomtegemeza Musa kwa ajili ya neno. Kuna watu wawili walimtegemeza Musa. Sawa, simama pale, usimame upande ule na yule mwingine upande huu. Hao walimtegemeza Musa. Na nipate watu wawili ambao wanaweza kupiga risasi vizuri. Unajua ile risasi ya mwanajeshi yule anayepiga risasi anapiga na kutoa sauti ya risasi. Yaani unaongea kabisa kama vile risasi zinatoka kwa kasi. Ameshajitokeza mmoja. Usimame hapo. Na mwingine asa. Simame pale. Wale wapiga risasi hao tutawapa mic ili tuweze kusikia risasi zinavyotoka kwa kasi. Niombe mic hiyo hapo na tutawapa na hii. Haya. Alafu yule rafiki yangu wewe nitakupa kazi. Sasa ndugu zangu, Bwana Musa, wewe kazi yako itakuwa ni kumwomba Mungu, maana ndio Injili inasema hivyo. Unamwomba Mungu kwa kunyanyua mikono yako juu, lakini kwa sababu ni igizo, ujifanye unachoka mara kwa mara. Unanyanyua kidogo alafu unashusha. Unanyanyua kidogo unashusha. Sawa eh? Haya. Nyie watu wa huku kulia kwangu, ninyi ni wana wa Israeli. Kwa hiyo mkimwona Musa amenyanyua mikono juu, mnashangilia na kupiga vigelegele kwamba ushindi ni wenu. Na nyie kule upande wa kushoto ni wale wa Amaleki. Kwa hiyo Ukimwona Musa anashusha mikono na nyinyi mnashangilia kwamba ushindi ni wenu, kwa sababu nguvu ya sala imepungua. Mnashangilia tena, nyinyi mnapaswa mshangilie zaidi kuliko hata ya Mungu. Sawa eh? Kwa hiyo Musa akinyanyua, rafiki yangu wewe uko upande wao, wewe unashambulia wale wa Amaleki kwa zile milio ya risasi zile. Na wewe rafiki yangu kule Musa akiwa anashusha, basi unawashambulia wana wa Israeli. Unawaona, watazama vizuri, unaona umewageukia. Haya, jipangeni wanajeshi wetu. Wewe unapambana na wale na wewe unapambana na hao huko. Haya, Musa. Safi, mpaka hapo kwanza tumeelewana. Tumeona risasi za wana wa Israeli zilikuwa ni moto kabisa. Kwa hiyo Musa alinyanyua mikono yake kwa muda mrefu. Sasa Musa nyanyua tena kidogo, kupiga piga risasi. Shusha. Basi shusha. Sasa Musa tunashukuru Musa amechoka. Kwa Musa kwa kuwa amechoka, inavyoelekea wana wa Israeli wataenda kushambulia kwa sababu Musa amechoka. Sasa hawa wamsaidie Musa ili mikono yake isishuke, ibaki pale juu, maisha ya sala yaweze kushinda. Sasa Musa nyanyua mikono kidogo, wategemezi wakutegemeze, lakini nitawaonyesha wanakutegemezaje. Sogea karibu kwa huku. Musa aweke mkono wake kwenye bega lako. Weka mikono yako kwenye bega. Namna hiyo. Shambulia rafiki yangu. Hapa ni kushambulia tu, kushambulia tu. Yes. Shambulia, hiyo ni SMG namna hiyo. Njoo, njoo. Haya, asante sana. Niombe mtumishi mmoja mletee kiti hapa Musa, ametoka amechoka kusimama. Sogea kwa hapo chini, shuka kwa chini Musa. Shuka kabisa, shuka kabisa. Shuka kabisa, kiweka kiti kwa hapo. Yule rafiki yangu mwenye mguu mbovu kidogo, simama hapo nyuma ya kiti cha Musa. Wewe hapo, shikilia hicho kiti. Musa kaa. Rafiki zangu pigeni magoti, muendelee kumtegemeza Musa. Yaani hapa shambulia, shambulia, piga risasi. Piga risasi, piga risasi, piga risasi kabisa. Piga risasi, shambulia, hapa ni ushindi tu. Hapa ni ushindi tu. Ushindi kabisa, ushindi kabisa. Asante, asante sana. Jamani, kati ya wana wa Israeli na Waamaleki nani wameshinda? Nani wameshinda? Piga makofi na vigelegele wana wa Israeli. Basi. Asanteni sana, nawashukuru sana kwa kuigiza. Musa bado anaendelea kunyanyua mikono yake juu. Basi, asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mahubiri yetu ya leo yanaishia hapo. Tumeona namna ambavyo tukidumu katika sala tunashinda. Tunashinda. Tumemwona Musa, lakini katika udhaifu tunao udhaifu wa kibinadamu. Wakati mwingine tunachoka. Tumemwona Musa alikuwa pia anachoka, akichoka mikono yake inashuka chini. Ilipokuwa inashuka chini, adui naye anashangilia. Hata katika maisha yetu ya kila siku, tunapozembea katika sala, tunampa nafasi nani? Adui, naye anashangilia. Japo tumeona adui hajashangilia.
Kidogo tu tukatafuta mbinu za kumtegemeza Musa. Lakini pia hata sisi katika udhaifu tunachoka, wakati mwingine tunajisahau kusali. Unapojisahau ujue kwamba umempa nafasi adui, na usikubali kumpa nafasi adui. Jitahidi udumu katika sala ili uweze kushinda. Kwa hiyo Musa anatufundisha hayo, lakini pia tuwategemeze wengine. Tumeona wale watu wawili wakaamua kumtegemeza Musa, na walipomtegemeza Musa mikono yake haikushuka tena, kwa sababu alipata mahali pa kuegemeza mkono huu na mkono ule, na hapo risasi zilipigwa kweli kweli na askari wengi. Lakini na sisi tujifunze kuwategemeza wengine. Wewe ni baba wa familia, mtegemeze mke wako, tengeneza mazingira mazuri ya kumwezesha mke wako aweze kusali. Wewe mama, tengeneza mazingira mazuri ya kumwezesha mume wako aweze kusali. Ninyi wazazi, tengenezeni mazingira mazuri ya kuwawezesha watoto wenu waweze kusali. Tengenezeni mazingira mazuri ya kumwezesha paroko na mapadri wenu waweze kusali. Yaani kila mmoja atengeneze mazingira mazuri ya kumwezesha mwingine kusali. Na ndicho walichokifanya wale watu wawili waliotengeneza mazingira mazuri yaliyomwezesha Musa kusali, na hivyo ushindi kupatikana. Na kwa namna hiyo tunaweza tukashinda mengi katika maisha yetu ya Ukristo. Injili inaelezea kile kile ambacho hawa ndugu wameigiza, kwamba yule mama kwa vile asivyoacha kugonga mlango, yule kadhi anasema huyu mtu ananiudhi sana, lakini kwa sababu ya maudhi haya nitaenda kumpa haki yake, nimalizane naye na usumbufu uishe. Mungu ni lazima tumlilie kila mara, tupige magoti, tusali, tumuombe. Hiyo ni kazi yetu ya kila siku. Tukichoka hatuwezi kupata tunachotaka. Lazima tudumu na tuzame katika sala. Sala ni namna yetu ya kuinua mikono juu kwa Mungu na kuongea naye, kama Musa tulivyomuona ananyanyua mikono yake juu kwa Mungu. Tunyanyue mikono yetu, tumuombe Mungu daima ili aweze kutusaidia katika maisha yetu ya Ukristo kila siku. Yaani sala ni chakula kama ambavyo tunaishi. Sala inatutegemeza, ndicho chakula chetu cha kiroho, namna yetu ya kuongea na Mungu. Tutie bidii hata katika udhaifu, Mungu atuimarishe na atusaidie tuweze kushinda hayo yote na madhaifu mengine na majaribu katika ulimwengu huu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.